Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6a. Biblia inasema hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi wakisema, amestahili mtu huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Sikiliza, kuna jambo la kujifunza hapa, hasa kwenye mstari wa 4. Anasema hivi, amestahili mtu huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. KUSTAHILI ni nini? KUSTAHILI kulikozungumzwa hapa ni deni. KUSTAHILI ni deni lililotengenezwa baada ya kufanya wema fulani, baada ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni KUSTAHILI. Hivyo hivyo, unapomwamini Mungu unatengeneza KUSTAHILI. Unapowatendea watu vizuri unatengeneza KUSTAHILI. Kwa hiyo KUSTAHILI ni deni linalokuwa kwenye mioyo ya watu uliowatendea. Ndio maana anasema amestahili mtu huyu umtendee neno hili. Maana yake huyu tuna deni naye, alishafanya wema, kwa hiyo umtendee neno hili. Neno gani? Umponye mtumwa wake. Tusome pia kitabu cha Luka sura ya 10, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Haraka haraka Biblia inasema hivi: basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili watangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma katika kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yote mtakayoingia semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itawakalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Mstari wa 7, basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Nataka ule mstari wa 7 anaposema mtenda kazi amestahili ujira wake. Kwa hiyo tafsiri yake hapa tunapata ni kwamba mtu aliyefanya kazi, akifanya kazi anatengeneza KUSTAHILI. KUSTAHILI kunageuka deni. Ndio maana huwa anawaambia bosi atakuwa bosi, ubosi wake utaisha pale ambapo watu wamemtendea kazi na hajawalipa. Kwa hiyo mtu ambaye amefanya kazi hajalipwa anageuka bosi, kwa sababu anageuka KUSTAHILI. Huwa ni mkubwa kuliko bosi wake kibibilia. Huwa ni mkubwa kuliko bosi wake. Kwa nini? Kwa sababu bosi anadaiwa, mtendakazi ameshafanya kazi. Kwa hiyo bosi huwa anageuka mtumwa ghafla mara baada ya mtu kumaliza kazi yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatendea haki watu ambao wamestahili kwetu. Kwa nini? Kwa sababu walishafanya kazi yao, wanastahili kulipwa. Amestahili, alishafanya jambo lake. Kinachotakiwa sasa ni deni kwako. Ndio maana anasema mtenda kazi amestahili ujira wake. Maanake mtenda kazi ni lazima alipwe deni lake, au kwa kazi alipwe kwa kazi ambayo ameifanya. Hili ni jambo muhimu sana. Na mahali pengine kwenye Warumi 4:4 anasema hivi, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Kwa hiyo mtu aliyefanya kazi malipo yake sio neema. Unajua neema ni kufanya kwa kujisikia. Neema ni kufanya kwa kujisikia. Maana yake mtu akifanya kazi sio neema tena kwamba una uamuzi wa kumpa au kutompa. Mtu akifanya kazi ambayo mlikubaliana, baada ya kazi ni deni. Kitabu cha Timotheo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi mstari wa Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema hivi: kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, tena Mtendakazi astahili ujira wake. Biblia imeongea kitu kizuri sana hapa kwamba ukimwona ng'ombe anakula nafaka usimpige. Unajua kwa nini? Kwa sababu ng'ombe alishiriki kulima. Kwa hiyo kama ulilima shamba na umemkuta ng'ombe wako shambani anakula mazao ya shambani ambayo naye alishiriki kuyalima, kibibilia haruhusiwi kuondolewa. Kwa nini? Kwa sababu amestahili kula katika hayo alilima. Ndio maana anasema mtendakazi anastahili ujira wake. Na mimi ninakuombea mtazamaji wangu ni kwamba kama kuna mahali ulifanya kazi unadai, hiyo stahili yako upewe katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umestahili. Wewe umestahili kupewa. Wewe umestahili kupewa. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawajawapa watu haki zao, kibibilia unapaswa uwape, unadaiwa. Wewe ni mtumwa, ni mtumwa, wewe ni mshtakiwa, wewe ni mfungwa, wewe ni mtuhumiwa, wewe ni mhukumiwa, kwa sababu kuna mtu tayari ametengeneza kustahili juu yako kwa kile kitu anachokidai. Ninakuombea kama unadaiwa kwa utendaji kazi wa mtu aliyofanya mikononi mwako, umlipe katika jina la Yesu. Na wewe unayedai, Mungu akupe neema ya kupokea kile unachostahili katika jina la Yesu. Mungu akubariki unayestahili. Mungu akuinue unayestahili. Mungu akufadhili unayestahili. Mungu akutetee wewe unayestahili kwa wema ulioufanya mahali. Kama kuna kitu unatakiwa kulipwa, neema ya Mungu iwe juu yako ukapate kulipwa na kukipokea katika jina la Yesu. Mungu akulinde na kukutunza, neema yake ikufunike daima katika jina la Yesu. Amen.